Wakati mzuri wa kuburudika na taarifa zote za burudani kupitia YouTube channel ya Active Media. Unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across. Inawezekana ikawa series ya kuomba radhi ya Harmonize na Kajala imefikia ukingoni baada ya habari za muda mrefu ya kuwa tayari wamerudiana. Sasa posti hii ya Harmonize imetoa majibu ya kuwa huenda wawili hawa sasa kila kitu fresh. Harmonize ameweka wazi ya kuwa kwa sasa ana furaha sana na ya kwamba mashabiki zake wasubiri mziki mzuri atakaouachia. Hii ameipost kupitia Instagram account yake hii leo, na wengi wamekuwa wakimcriticize, yani kama wanamkosoa hivi Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea, ya kuwa anajishusha sana, na wengine wakimuunga mkono na kuonesha kwamba haikuwa rahisi kwa Kajala kuzikataa ofa nono ambazo aliwekewa na Raj mpaka kufikia kumnunulia ndinga za kifahari. Hata hivyo bado haijawekwa wazi ya kuwa Kajala amemsamehe Hamo ama vipi, kwani upande wake hajawahi kuzungumzia chochote kuhusiana na Harmonize, na zaidi amekuwa akiposti vijimaneno ambavyo wataalam wanazungumza ya kuwa kurudiana na Harmonize itakuwa ni ngumu. Yes, acha tuone hii picha itaisha vipi. Kitu ambacho Harmonize amekiandika ni kwamba I'm very happy, na amewaambia mashabiki wake wasubirie mziki mzuri kwa furaha alionayo. Nafikiri ni furaha gani ambayo Harmonize atakuwa nayo, na tunafahamu kwamba amekuwa kutwa akiomba msamaha kwa aliyekuwa mpenzi wake, hapa namzungumzia Kajala Masanja. Sasa hiyo post ambayo ameiweka leo, watu wengi wamecomment na kuona kwamba pengine Harmonize ameshatoka kifungoni ama tayari ameshasamehewa na aliyewahi kuwa mpenzi wake. Here we talk about Kajala Frida. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini. Hii furaha ambayo Harmonize ameshare na sisi inaweza ikawa inahusiana na nini? Ni kuhusiana na kazi ambazo anazifanya, ama kikubwa ni amepata msamaha wa dhati kutoka kwa aliyewahi kuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala. Jina langu ni Wizsnadi_JR, nitafute hivyo Instagram, lakini tupate sisi kama Active Media 24 kupitia Instagram account yetu, Facebook, Twitter as well, na kote unaweza kupata kama Active Media.